Sawa. Get yourself together and this is the best and amazing moment. Mi kila siku waga nasemaga kuna baadhi ya moment ruksa wewe kuzikosa, lakini moment amazing kali za ushuani kama hapa za 5SELEKT hautaki kukosa, kwa sababu leo Jumatano, moment ya leo Jumatano hutoipata mpaka Jumatano ijayo tena. So can you imagine?
Or maybe huwezi kuipata milele.
Wewe usipate milele.
You know.
Sawa eh? Tumerudi na ni time ya kupiga stories na wageni ambao tuko nao ndani, but before everything kuna swali la dondoo ambalo jana tulikuachia kwenye mitandao yetu ya kijamii kule, lilikuwa linauliza hivi: nani ambaye anaongoza kwenye mbio za ufungaji wa magoli kwenye ligi ya kikapu ya NBA nchini Marekani pale plus one? Nani mpaka hivi sasa? So kuna washikaji kibao wamedondosha komenti zao wakasema ni Joel Embiid ndio ambaye anaongoza, ndio ambaye amepatia. Anaongoza kwa wastani wa kufunga alama 35.0 kwenye kila mechi. Can you imagine? Mwamba huyu hapa. Na mwaka jana pia na yeye ndo alikuwa anaongoza, alichukua MVP wa NBA pale nchini Marekani. So washikaji waliopatia ni Michael Chaula, Goku_Talo_TZ pamoja na John Charles 666. Bado nafasi ya kupatia kwenye swali letu la leo ambayo ni rahisi kinoma noma, tuambie mpira, taja jina la mpira ambao unatumika kwenye michuano ya AFCON mwaka 2024. Unaitwaje? Kumbuka kwenye World Cup miaka ya nyuma kulikuwa kuna Jabulani na vitu kama hivyo. Hii AFCON sasa ya Afrika, ule mpira unatumika unaitwa vipi? So drop your comment alafu kesho ni Alhamisi eh. Hapa hapa mimi nitakupa majibu ili swali ambalo nimekuuliza tarehe na siku kama leo. Si ni fresh eh? As I told you kwamba tuko na wageni na tunakwenda kutumia zile ada ambazo tumezi miaka 6 mpaka advance wazazi wetu wametulipia, au vipi? Si ni fresh? Sawa. Hello.
Hello.
You good?
Yes.
Can you speak Swahili a little bit?
Okay.
Okay.
Speak to me Swahili. I will.
Aya. Jitambulishe. Watanzania wanataka kufahamu ni nani.
Okay. Naitwa Malha.
Okay.
Mie msanii Mkomoro.
Okay.
Karibu.
Asante, nimekuja hapa. Oh, to make you discover my music. Sorry. Sorry.
It's okay.
You are most welcome. Brother pale. Twenzetu tu.
Mambo vipi ndugu watangazaji? Kwa majina naitwa Faizi Abubakar, ila unaweza ukaniita Kwaresma.
Okay. What brought you in Tanzania? Is it only music or the other projects maybe?
Okay, so as I said, I'm a singer from Comoros, and I came to Tanzania to make you for making discover to all the Tanzanian people my music and Comorian music.
Yeah.
I would like to make connection with Tanzanian people, Tanzanian artists.
Okay. Okay. Okay.
Okay.
Okay.
So kwa nini sasa hivi au ulishakuja Tanzania mara nyuma kwa ajili ya kufanya harakati za muziki? Or is it the first time to be in Tanzania for music?
It's my first time.
So why not right now?
I think we all know that there is already a connection.
Okay.
Bon, je vais parler français. Il y a déjà une connexion entre la Tanzanie et les Comores, ça depuis longtemps.
Kwanza kuna connection ile kubwa kutoka Tanzania na Comoros. Najua nchi jirani tunaingiliana kwa maswali mengi sana.
Yeah. Yeah.
Ya kwanza hicho.
Ok. Côté musique, on écoute, nous les Comoriens, on écoute beaucoup, beaucoup la musique tanzanienne. On aime ça et ça nous influence beaucoup. Et puis tous les Comoriens viennent ici pour le business, pour les soins, pour les vacances.
Pia mziki wa Tanzania unavuma sana kule, tunaosikiliza sana. Yaani mziki ukitoka leo pale unafika tu chapu unasikilizwa sana. Pia Komoro na Tanzania tunakuja kwa business, tunakuja kwa masomo, tunakuja pia hospitali kupata tiba nzuri, afya.
Yeah.
Yeah.
Nani anasikilizwa sana kule Komoro?
Komoro?
From Tanzania, kutoka Tanzania.
There are many. There are many. There is Zuchu, Diamond, Jay Melody, Harmonize, many of them.
Which song is very famous from those artists?
It's like Edikuda, Umetusa, Zuchu and Diamond.
Ah, Gusa.
There is many songs.
Commando, Commando, Commando.
Uh-huh.
Okay, I would love to know about your music history. Is have you like this is the first time that you have started doing music, or you have been in the music industry in your country for a long time? Or what's up? Why now? And you're traveling to other countries just to make them connection about music, get to know people, maybe get some collabos. What is your history?
Ok. Déjà, il faut savoir que moi, je peux dire que je suis presque née dans la musique.
Kwanza mjue yeye amezaliwa kwenye mziki.
Yeah.
Depuis mon enfance, j'ai grandi. Mes grands frères, mes grandes sœurs, ils étaient des chanteurs, des chanteuses, des musiciens.
Toka utotoni wakubwa zake, dada, brother zake pia walikuwa wasanii kuimba. Yeah.
Moi, j'ai perdu mes parents à l'âge de 7 ans.
Alipoteza wazazi wake akiwa na umri wa miaka 7.
Et du coup, la musique, pour moi, ça m'a aidé à pouvoir avancer dans la vie.
Mziki umemsaidia kupitia hizo changamoto kwamba kupoteza mzazi na nini, pia umemsaidia. Yeah.
Mais si aujourd'hui, je suis venue dans un pays plus développé ou sinon, oui, plus développé musicalement que chez nous, c'est parce que j'ai envie d'internationaliser ma musique, parce que dans notre pays, la musique ne paye pas.
Na kwanza kama amechukua hii hatua kuja kwenye nchi kubwa kufanya mziki ukue, mziki wake na mziki wa Komoro ukue, kwa sababu anaupenda na anataka upeleke kimataifa zaidi kama anaofanya wasanii wa nje wa hapa pia ambao
Wakalimani sometimes huwaga wanatuingizaga chaka. Nakumbuka kuna wale wakalimani.
Namsikiliza kwa makini.
Kwa hiyo kama tumempiga kitu kiende hivyo hivyo.
Namsikiliza kwa makini.
Sawa sawa.
Akisema anataka collab na Harmorapa, mlete Harmorapa kweli. Kwenye kipindi chao vipi? So we are going to play your song, introduce the song.
Ok.
Can you introduce the song?
Ok, ma chanson, le dernier clip que j'ai sorti, elle s'appelle Wako. Déjà, Wako, c'est un mot swahili.
Ni project yake ya mwisho ameitoa inaitwa Wako, na Wako mnajua Wako ni Kiswahili.
Yeah.
Yeah.
La chanson parle de la femme courageuse, la femme qui assume son rôle à la maison et qui assume le rôle de pouvoir se battre pour avancer.
Project inaongelea mwanamke ambaye anajua muhimu wake, anajua anafanya bidii kazi zake, anajua umuhimu wake wa kike, majukumu yake ya kike, of course.
No, yeah. I would like to learn French for real so that I can get to know everything.
Kazi tu.
Oya, tunakwenda kuicheki.